Kauli mbiu hii inaelekeza na kuitaka jamii, wadau wote nchini kuweka jitihada na kuongeza rasilimali hasa katika kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii. Ifahamike kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye tatizo kubwa la kifua kikuu. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa Tanzania kwa mwaka 2021 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 133,000. Ofisi ya mkurugenzi wa mji Njombe kupitia idara ya afya ilianza kuelekea kilele cha leo cha maadhimisho kwa kuhamasisha juu ya kifua kikuu kwa kutembelea makundi yaliyo hatari kupata kifua kikuu kama watu wanaotumia pombe kupita kiasi, watu walio kwenye mikusanyiko mikubwa kama sokoni, vilabuni na jamii yote kwa ujumla, na kufanikiwa kuwafikia wananchi 815 maeneo mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Njombe na kuweza kuibua kugundua wahisiwa wa kifua kikuu wapatao 147 na kuchukuliwa sampuli za makohozi na choo kwa watoto chini ya miaka 5 kuelekea hii siku ya leo ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi utaiadhimisha kwa mji wetu wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Njombe kwa mwaka 2023 kwa maana ya mwaka jana kulikuwa na wagonjwa wapatao 1650, ikiwa katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe kwa mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 379, ni sawa na asilimia 113.8 kwa lengo au kwa walengwa waliopangwa kuwafikia Wizara ya Afya ambao ni 333. Mheshimiwa mgeni rasmi, habari njema ni kuwa ugonjwa wa kifua kikuu unatibika na kupona kabisa. Hivyo hatuna budi kuongeza nguvu katika kutambua na kufanya uchunguzi mapema. Aidha, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe inahimiza jamii kujitahadharisha na mambo yanayochochea kuenea kwa ugonjwa wa kifua kikuu, ikiwa ni pamoja na kuepuka misongamano isiyo ya lazima, lishe duni, unyafuzi wa watoto na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Shukrani.
Na tunashukuru sana mgeni rasmi, wananchi wameitikia ili kuweza kujua afya zao. Ni vyema wananchi tuendelee kujitokeza ili tuweze kupima, tuweze kujua afya zetu, kwa sababu huu ugonjwa unaambukiza kwa njia ya hewa. Tukiweza kujua basi tutawakinga walioko manyumba yetu ili waweze kukaa salama.
Sio kila kifua ni kifua cha kawaida. Kwa hiyo pale ambapo utaona unasikia dalili na zimeenda zaidi ya kawaida, niwaombe sana tusitafute namna ya kujitibia nyumbani, lakini tuende hospitali ili tuweze kujua kinachotusibu ni nini. Kama tulivyoona tuna ugonjwa wa kifua kikuu bado kwenye mkoa wetu, kwa hiyo tuchukue tahadhari, tuwakinge wenzetu na tupime kwa wingi.
Tumekuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 379. Tumevuka 100% na tuna 113%. Wizara ya Afya walitukadiria tunaweza tukawa na wagonjwa 333. Sasa tulivuka lengo. Kwa hiyo maadhimisho haya yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu katika ugonjwa huu hatari wa kifua kikuu tumevuka 100%. Ninaamini tunaweza kutoka 100% na kufika 0%. Nini tufanye? Tuweze kushirikiana wote kama jamii, kwanza kuzifahamu athari za kifua kikuu, kwa sababu ni wengi ambao wanasikia kifua kikuu lakini hawajui athari ya kifua kikuu. Hivyo naelekeza mkurugenzi pamoja na idara ya afya kuweza kuweka mabango, mtu wa kifua kikuu anaonekanaje, yawepo sokoni, yawepo makanisani, tuwaombe watumishi wa dini misikitini, yawepo kwenye vituo vya afya, ili mtu akiona kumbe kifua kikuu kinafanana hivi, watu watachukua tahadhari. Na kingine, ndugu zangu, nataka niwaambie kifua kikuu kinatibika. Kifua kikuu kinatibika. Kwa hiyo ukipima mapema ukafahamu athari za kifua kikuu, tunaweza kukitibu na tunaweza kujikinga na maambukizi zaidi. Lakini ukiangalia takwimu katika waliokuwa na kifua kikuu mwaka jana, 36% wameathirika na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wale ambao tayari wana maambukizi tunatakiwa kuonana.
Kwenye kliniki za kifua kikuu ili tuweze kujikinga na maambukizi ya kifua kikuu, kwa sababu inaonyesha ukiwa na virusi vya ukimwi ni rahisi kupata na kifua kikuu. Lakini sio kila mtu mwenye kifua kikuu ana virusi vya ukimwi. Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja tujikinge, kwa sababu kifua kikuu hichi kwenye mikusanyiko ya watu wengi, watu ambao wanakunywa pombe sana, pia wanaweza kupata maambukizi ya kifua kikuu. Lakini pia watu wenye lishe duni. Na Njombe tumekuwa na